Umeolewa?
Na hajui kwenye ndoa yangu ulikuwepo.
Unasemaje na kuniendesha?
Baba Levo, unamwambia nini katika
Unasemaje? Basi maliza. Biashara itafanyika. Uko sawa?
Watu wanasema kidogo junior alikuwa anakumendea, unamkimbia watu wanakumendea.
Hamna. Niambie.
Okay.
Baba Levo, tukija kwenye swala la wewe na Mwijaku, uliwahi kusema kuwa huwezi kufanya kazi kabisa na Mwijaku, lakini tunashangaa juzi mmepokea uambasada pamoja, imekuwaje?
Yeah. Na siwezi. Siwezi kufanya naye kazi. Kuna watu wanataka kufanya naye kazi pamoja na mimi. Sio mimi. Mimi sitaki kuungana kwa sababu naona ni mtu ashachanganyikiwa, anavuta mabange nini, mtu wa bange nyingi. Mimi mtu anayevuta bange na mimi ni vitu viwili tofauti. Yeah.
Juzi ulikuja front kutokana na Mwijaku kumzungumzia vibaya Diamond, na ulisema kuwa sheria ifuate mkondo wake. Imekaje? Mwijaku
Kwa sasa hivi tumeshagundua Mwijaku anavuta bange, kwa hiyo tumeona ni bange zinamsumbua, ni bangi. Kwa hiyo tumemwachia na bange zake aendelee na maisha yake. Kwa sasa hivi tumegundua bange ni nyingi kuliko akili ya kawaida. So that is. Kwa sasa hivi tumemwacha Mwijaku aendelee na bange zake, akiongea tunajua huyu ni bange tu. Ushakuona kwenye familia mtu akiongea kana una bange nyingi. Ndio Mwijaku.
Mwijaku alishawahi kusema kwamba Diamond amemdhulumu milioni 10. Baba Levo, hili unazungumza nini hasa? Bosi wako amemdhulumu Mwijaku milioni 10.
Sasa simuona kama hizo ni bange hizo. Hizo bange ndio nyingi. Mwijaku adhulumiwe na Diamond milioni 10. Simuona kama ni bange hizo. Yule bana, sikilizeni. Nataka nimemwambia Diamond yule apelekwe ile inaitwa nini rehabu, inaitwa nini rehabu, rehabu nini? Rehabu. Apelekwe rehabu kwa rehabu. Soba. Apelekwe soba house wakamtoe mioshi. Kichwa kimejaa mioshi.
Bwana, mimi nimechelewa kuja. Nimekuwa niko proud kuona unapambania haki yako na kwenda front.
Yeah.
Ni wasanii wachache sana wanathubutu.
Yeah.
Kwa nini uliamua kwenda front na kueleza hali ambayo unakutana nayo kuhusu kutapeliwa pesa zako?
Kilichotokea kati yangu mimi na rais wa shirikisho, nadhani yeye hakujua. Mimi nilimwambia kama swala la bima utalifanya katika hali nzuri, mimi nitakuwa balozi wako.